Yaani hapa ninapokuambia changamoto yangu kubwa ndio hiyo. Hapa nimempeleka mwanamke wangu nyumbani kwao.
Ah, se.
Sasa na kule kijijini kama unavyojua, wanatuangalia sana watu wa mjini kwamba ndo tuna kila kitu. Kwa hiyo inanilazimu nitume matumizi, lakini pia mahitaji madogo madogo. Sasa hapa nilikuwa nafikiria kumpeleka hospitali, lakini hali yangu saizi kidogo ni mbaya.
Se. Sasa unajua mimi kitu ambacho nakiwaza hapa. Wewe unajua hapo sasa kama unakuwa unajitekenya mwenyewe au kama umevaa koti alafu hela unatoa mfuko huu unaika mfuko huu hapo. Sijui unanielewa. Kwa nini umempeleka huko mbali? Wakati kumbe ulikuwa una uwezo wa kumbakisha hapa ukamchukua mtu wa kule awe anamwangalia hapa, kwa sababu hata kule wewe ndio unahudumia.
Sasa uzuri wa kule unajua ndugu ni wengi. Kuna kuwa na faraja nyingi tofauti na hapa akiwa tu mwenyewe, akiwa tuna ndugu mmoja inakuwa tatizo. Unajua eh? Lakini kule unaweza kukuta huyu akifanya mishemishe zake anakuwa na shangazi, akitoka shangazi atakuwa na nani hivyo.
Changamoto kubwa kabisa wewe unataka ni ipi? Ipi yani wewe unataka msaada upi yani?
Kwa hali aliyokuwa naye mke wangu sasa pale, ningepata hata shilingi 50,000 ningeweza kumpeleka hospitali, lakini na mahitaji mengine madogo madogo. Naamini ingenisaidia sana.
Kwani alishapimwa?
Vipimo bado, na ndio maana
Sasa unajuaje kama tatizo lake la 50,000?
nilikuwa nasema hivi kwa sababu ya hali yake.
Kama unakadiria vitu rafiki yangu, hebu ngoja.
Hali yake tatizo sio mbaya hivyo kidogo.
Ngoja, ngoja nimpigie Steve Nyerere, ngoja.
Tatizo hali yake ile sio mbaya sana, ndio maana naweza nikasema Mungu anaweza kusaidia tatizo sio kubwa sana.
Pigie Steve Nyerere. Yaani akipokea tu tatizo limeisha. No, hapatikani. Hapatikani. Da. Ngoja nimpigie Lampard. Lampard Electronics unamjua? Yule anauza vifaa vya umeme Kariakoo.
Lampa.
Duka kubwa pale jengo la Simba. Huyo huyo. Ngoja nimpigie. Namba yake ninayo.
Mbona mwanao?
Najuana naye, tajiri yule. Mjini lazima ujuane na matajiri. Ah, wangu na bahati mbaya. Naye hapatikani. Sema umesikia? Hawa watu muhimu. Hawa watu muhimu kwa sababu jua nimempigia Steve Nyerere kwa sababu huko alikokuwa. Umesema yuko wapi?
Yuko Morogoro.
Morogoro. Ina maana Steve anaweza tukamuelekeza tu. Yeye akasema sasa Morogoro sehemu gani?
Kilombero.
Kilombero. Tunamwambia bwana mgonjwa yuko Kilombero, yeye anasema tumpelekeni hospitali kubwa pale, kutana na dokta fulani, kuna 1 2 3 4 5, mkubwa tunarudije, mkubwa mgonjwa anakula nini? Anamaliza. Yule anamalizaga kama chizi yule.
Sawa.
Mstaafu yuko vizuri.
Aisa, nitashukuru sana, nitashukuru.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Nimewapigia hawa kwa sababu mimi keshi ile sina. Yaani ile kusema nitakupa 10,000 10 5 au 5,000 20 sina. Umeona bwana, ndio maana nikajaribu kuwacheki watu muhimu. Watu wakinirudia mimi nawapa maelekezo. Bwana kuna 1 2 3 4 5 6. Yaani hapo mwanamke ataenda hospitali, mwanamke atakula, mwanamke atavaa, mwanamke atarudi kwenye afya yake na nauli ya kurudi hapa na hela ya maendeleo mengine atakuwa nayo kwa hawa watu waliowapigia simu. Yaani hawa watu kabisa ni watu ambao hawajawahi kuniona. Sasa wewe hutakiwi kuwa mnyonge. Yaani wewe hutakiwi kuwa kutia huruma. Unajua Mungu anampa mitihani binadamu, anaamini kabisa kiumbe changu hiki kwa mtihani huu ninaompa anauweza. Sasa ukikaa kinyonge, anaona kabisa huyu kazubaa, ndo anakupa changamoto ndogo ndogo ili usiwe tajiri. Ukiona unakutana na changamoto kubwa kubwa, hela nyingi zinatumika, unajua wewe ni miongoni mwa kina Mo, GSM, kina Bakhresa. Changamoto hizi changamoto ndizo zinafanya mtu anaenda kwenye mafanikio. Kwa hiyo hilo niachie mimi. Mimi nimelivaa, mimi nimelibeba. Jambo lako nalichukua na hakikisha kila kitu kinaenda kuwa sawa. Na ikiwezekana kwa haya matatizo unapata mpaka mtaji. Wewe niachie mimi. Mimi sina watu, mimi na watu.
Aisa.
Wewe usijali.
Nitashukuru sana, nani nitashukuru sana kwa hilo.
Usijali. Usijali hata kidogo Musa.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nashukuru.
Haina shida kaka.
Sawa.
Haya, salimie kaka.
Sawa.
Haya kaka.
Nanga ni mtu fulani na vitu vyake.
Mzee.
We Musa,
Naam.
wewe una akili kweli? Yaani unajua kabisa kuwa mtu akisema hanaoa maana yake ana uwezo wa kujimudu yeye na familia yake. Sasa wewe mkeo ameumwa kidogo tu umemleta huku. Haya, sisi mke wangu mimi akiumwa nimpeleke wapi?
Lakini baba, kitu ambacho nilichokifanya mbona sio kibaya?
Sio kibaya ni kwako, kwetu sisi ni kibaya, kwako ndo sio kibaya.
Swala ni kwa baba, nisikilize kwanza. Mimi hapa sijafanya hivyo kwa ubaya. Mimi nakaa mimi na yeye tu. Kwa hiyo yeye akiwa anaumwa, mimi nakuwa naenda mishemishe, yeye hana mtu kubaki naye nyumbani. Na ndio maana nikasema ngoja nimlete huko kidogo ajitizamie.
Sasa sisi tuna uchumi gani? Na unajua kabisa sisi tunategemea shamba. Maana yake mtu amka uende shamba ufanye mambo mengine. Kama imemshinda muache mtoto wa watu, sio kumtesa. Hivyo wewe unamtesa. Na nasema hivi, sasa kula yake, kuvaa yake, kunywa kwake ni kwako. Sisi hatuna lolote. Mimi hela sigara inanishinda.
Baba. Halo. Mzee.
Sio alo, mpumbavu wewe, mpumbavu mkubwa sana. Njoo chukue maiti yako bwana.
Nisikize kidogo basi.
Nanga ni mtu fulani, na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kita.
Anko Musa. Pole kaka, pole pole. Bwana, mbele yake nyuma yetu. Bwana, pole sana, pole sana. Nisikilize kitu kimoja. Wewe unatakiwa uwe mjasiri. Wewe unatakiwa uwe mvumilivu kwa hapo ulipofikia. Hautakiwi kufanya chochote, tuachie sisi ndugu zako.
Yaani umesikia nanga?
Nisikilize Musa, wewe sasa hivi chochote utakachoongea utakuwa kwenye hali ya maumivu, umepoteza kitu ambacho wewe mwenyewe haukutegemea. Hiyo ipo. Mungu anampa mitihani mtu ambaye anaiweza.
Ndio maana
Musa, wewe ili unaliweza, na mimi nakujua wewe shujaa. Si unaelewa?
nitaka niku.
Ndio maana nakwambiaje, wewe vumilia hapa, tulia. Kama umechagua hii engo kwa ajili ya kupata upepo, kwa ajili ya kutuliza akili yako, niache mimi nikapambane na kila kitu kuhakikisha naeka vitu vyote sawa. Mimi naenda kwako pale, nitafanya kila kitu, nitawaambia majirani kila kitu kitakaa sawa. Wewe tuliza akili yako, ukiwa sawa nipigie au njoo nyumbani, tunamaliza kila kitu sawa sawa. Kwa sasa hivi tulia, tulia Musa, punga upepo, tulia, sawa, tulia.
Yaani
Mimi ndugu yako, ili jambo niachie mimi. Mimi nilikuwa napambania ile 50,000, sawa sawa, lakini kwa changamoto ilivyotokea narudia tena simu zangu zile, lakini bado nitapita mtaani kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Niachie mimi, mimi nalimaliza ile. Pole sana ndugu yangu. Watu wanaisha jamani.
Nanga ni mtu fulani, na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake.
Damu kubwa. Vipi?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Si naona umetulia.
Napunga upepo tu ndugu yangu.
Kweli kweli, unajua hii ndio raha ya kuwa na kwako. Unaamua tu ukae barazani ama uani.
Wewe. Una mpya gani leo?
Bwana, hapa mpya nilokuwa nayo sio ya kufurahisha. Maanake watu washazoea wakiniona daftari basi nachangia mpira ama Kigoma.
Wewe.
Lakini sasa leo tunaenda kuhitimisha safari ya mwenzetu. Umeona bwana? Hapa taarifa nilokuwa nayo ni taarifa ya msiba. Nikasema lazima wewe nikwambie kwa sababu wewe ndo damu kubwa. Wewe mtaani hapa tukiwa na jambo lazima tukuone. Umeona, nikasema nakuja hapa. Musa kwa Musa amekutana na majanga, mwanamke wake amefariki.
Wewe.
Taratibu.
Ndugu wangu yule.
Basi ukipiga kelele utaleta watu, wakati li jambo tunatakiwa sisi tumpe faraja Musa. Wewe ukilia, mimi nikilia, Musa anakosa nguvu.
Ndugu wangu yule mimi naanza namjua.
Aya.
Nimemzoea Mungu.
Ndio maana mimi mpaka nakuja kwako sinalijua hilo. Na unajua Mungu anapofanya ya kwake ana makosa. Hata ikitokea sasa hivi tukiambiwa haya tuchague. Ikitokea sasa hivi tunaambiwa sasa tusichague huyu asiende, mimi na wewe ndo tumekaa tuchague, tutajichagua. Kwa hiyo Mungu anafanya kile kilichokuwa sahihi. Mimi hapa ninavyokifanya ni kupitia michango Kuandika hapa inakuwaje? Alafu wewe kama mwanamke damu kubwa pale uende kuhakikisha kila kitu naandika Irene. Naandika shilingi ngapi?
Ujue ghafla lakini da.
Ndio msiba unavyokuwa, tungekuwa tunapeana taarifa tungekuwa tunakimbia.
Andika 20,000.
20,000. Sawa, mimi naandika 20,000 damu kubwa. Umeona bwana? Kwa sababu wewe sasa pale mimi kwa sababu nishawaambia watu watoe vitu nje. Kwa sababu mwenyewe kuna simu nimemweka. Musa analia, Musa anagaragara, anatupa hivi miguu watu mpaka wana Musa anaishiwa nguvu. Mimi mwenyewe namwangalia. Nasema Musa, Musa. Msiba usikie tu kwa mwenzio. Hiyo 20 maana mimi ndo napita hivi na kusanya kusanya ili tupate kama uji, ugali, mchele.
Umenigusa jamani.
Kwa sababu hata turubai uji alijaja bado.
Ah.
Mpaka mimi sasa hapo nifanye vitu ndo turubai lije.
Nilikuwa nishasahau.
Hapo ole kuchanganyikiwa ndo hivyo, mbele yake nyuma yetu. Nafikiri kuna kazi.
Tena hela nilikuwa nataka nitoe ya mchezo hii jamani.
Basi usijali, mchezo unaenda kumzika shoga yako. Mbele yake nyuma yetu. Yeye katangulia, sisi tunafata. Lakini nashukuru watu wanajitoa, watu wanajitoa. Basi mimi sister, ngoja niendelee hivi nihakikishe kila kitu kinakuwa sawa.
Haya.
Pole sana. Sasa nikukute kule msibani. Basi mimi naenda hivi. Pole, usilie sasa.
Maskini jamani.
Haya.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye
Ah, Kizigo.
Ah, Nanga.
Vipi kaka?
I'm good.
Kwema eh?
Kwema.
Alafu umesikia Kizigo, degree yako isitusumbue. Wewe Kizigo unajua Kiswahili unajua. Lakini biashara kwanza kuongeleshana lugha za ajabu ajabu kisa wewe umesoma, hujamsomesha mtu. For your information, Uncle Musa, you know that?
Yeah.
Uncle Musa. The Uncle Musa, the wife is passed away, deading.
Oh.
Yeah. Yeah.
Rest in peace.
Eh?
Rest in peace.
Ah, RIP.
Yeah.
Yeah, I know that, I know. But me, I'm a close friend.
Okay.
So, I'm riding in this street to tell the neighbor, the friend, the others, to donate the family issues going. Yani msiba uendelee.
Oh, okay. I get you.
Yeah. So wewe kama Kizigo, mtu mwenye degree, familia kabisa, hapa na kuandikaje?
I get you. Oh, okay.
Yeah, unajua kuwepo na degree.
Ishike.
Ah, nishike, okay. Ah, na peni. Ah, wewe lazima utembee na peni wewe, si mtu. Ah! Watu walosoma bwana, peni lazima awe nayo, lazima awe na notebook kwa ajili ya kuandika vitu. Ino nishike, kuna nyingine unatoa?
No, that is my contribution.
Sijakuelewa.
Right. Kizigo. Kizigo.
Hii.
Yeah.
Niandike hapa Kizigo.
Yeah.
Ndio umetoa hii.
Yes.
50.
Yeah, that is money. Right here. Kizigo.
Unajua wewe unaenda kuchanganyikiwa. Mimi nakwambia ukweli, wewe unaenda kuchanganyikiwa. Na Kizigo, mtu alokuita hilo jina ndo amekupa laana. Muda mwingine angalieni majina ya kupewa. Wewe ungejibadilisha AKA, ungebadilisha tu AKA yoyote, hata ungejiita Chepesi. Yaani hiyo Kizigo hiyo ndio umekuwa mzigo wa maisha ya watu kuanzia mtaani mpaka kwengine. Mwenda wazimu. Unaona tu 50 50 unaweza kununua hata maji. Maji ya kufunga tu, maji ya kandolo upati kwa shilingi 50 yako, alafu unakuja kabisa light ya, light ya, light ya nini, nitakupiga jabu. Mwewe. Sasa jamani, tuelewane kitu kimoja. Sisi hapa ndo wanaume tulokimbilia hili jambo kwa sasa hivi. Sasa hapa turubai tunaweka lipi? La chuma au tuweke la kamba?
Hapa mimi kwa ushauri wangu hapa tungeweka la kamba.
La kamba? Sema la kamba kama kuna namna haijakaa sawa, kwa nini siwe ya nani tuweke la chuma?
Kaka, angalia jiografia yenyewe eneo hili hapo, umeona ilivyokuwa bonde, chuma unaliwekaje? Alafu la chuma lile pana hapa kwembamba. Kamba tunafunga hapa, tunafunga pale, imeisha hiyo.
Kwa hapa tuweke nani tu la kawaida.
Turubai tu la kawaida.
Oho. Mimi nilisema huyu yani ujue shoga yake. No. Hilo jambo jema, lakini nyie acheni tu.
Kizigo katoa shilingi 50.
50?
50, shilingi 50 kabisa, 50. Yaani hapa yenyewe nawaza niende kwenye ule mgundi mwingine kule.
Sasa Kizigo si mshikaji wake kabisa Musa anatoaje shilingi 50?
Na uwezi amini, anaongea Kiingereza mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho anaongea Kiingereza. Kanisumbua karibu dakika 30. Acha. Kwa hapa sasa, hapa mchongo ni kuni. Waliosoma sana machizi. Huyu degree imemchanganya. Sawa, sasa hapa tungefanya ugali nini, jiko umesema kule.
Uani
Kwa hapo sasa wanapika wali au ugali?
Hapo. Other people don't use ugali.
Nini?
Other people don't use ugali.
We usongee chochote. We usongee chochote. Takurukia teke la shingo.
Tuko kwenye jambo serious, unajua matatizo yako tutakuzibua.
Kwa hapa tuweke mchele na nyama na marage.
Hapo mchele na maharage.
Sawa. Basi. Aya, mso. Njoo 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 wako, njoo njoo. Njoo. Vipi lakini?
Safi.
Uko sawa? Atulia, tulia sasa ukifika pale. Njoo. Kaza, kaza. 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 Sogea. Kaza. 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 Sawa sawa, kaza. Wewe mwanaume, sawa sawa. Wanaume wenzio wamekukimbilia. Changamoto kaumbiwa mwanaume. Sawa sawa, mimi nimekwambia ili jambo nalibeba, ili jambo naliweza, ili jambo na tunahakikisha sisi kama vijana wenzio tunaweka kila kitu sawa. Yaani usijione uko peke yako, sawa sawa. Umesema kuni?
Sasa hapa tungefanya mchakato kwanza, kuni tungeenda kuzifuata pale. Tungegawanyika tugawane majukumu. Huyu angeenda kulifuata hilo turubai la kufunga hapa juu.
Ndio.
Sawa. Sisi wengine tungeenda kuchukua hivyo vitu kama mchele, unga.
Kwa kijukuu anaenda kuchukua turubai.
Turubai.
Kijukuu turubai, sawa.
Halo.
Halo.
Mama, nimeenda hospitali hapa nimeambiwa hela ya matibabu 5,000. Kwa hiyo naomba unitumie.
Sawa.
Sawa.
Au chukua hata kile kichwa cha ng'ombe.
Bado kitatuchelewesha baba, weka maharage.
Tunapasua. Ngoja ngoja niongee na huyu jamaa. Baba, nakusikiliza.
Nanga. Kwani hapo kuna nini? Hapa kuna nini?
Hapa si kuna msiba.
Msiba?
Musa, najua jinsi gani unavyojisikia, najua jinsi gani umeumia. Sawa sawa? Lakini piga moyo konde. Tatizo ulilolipata inawezekana wewe unaweza kuhimili, ndio maana Mungu amekupa hilo tatizo. Sawa sawa?
Tatizo gani?
Ndio maana semaje, usichanganyikiwe. Da, pole kaka. Msiba tayari ushaanza kuchanganyikiwa. Pole sana kaka. pole.
Yaani Mimi nimefiwa na nani?
Aya, Musa unaweuka. Si mkeo, tuko hapa kwa sababu ya mkeo Musa.
Mke wangu amefariki?
Da, Musa pole, au tutafute sehemu yenye upepo kwanza ukae.
Hebu Nanga kuwa serious.
Ndio maana nasema shusha pressure. Usimaindi, shusha pressure.
Sikia, sina pressure.
Ni utafute sehemu ukae kwanza Musa, au kalale kwanza.
Ngoja nimsikie sasa Nanga. Sina pressure yoyote. Sawa? Pale unapoona nimepokea ile simu mke wangu anipigia. Wewe unasema mke wangu alikufa, mke wangu alikufa yupi?
Mke wako alikuwa anaumwa ndo kakupigia.
Sio nipigia mimi mke wangu.
Na mmeongea na marehemu.
Nimetoka kuongea naye pale.
Marehemu anasemaje?
Hajafa mke wangu, mke wangu yupo anaumwa na anataka hela ya dawa.
Anaumwa.
Sasa
wewe ulikuwa unalia nini pale nilipokukuta?
Mimi pale nimekaa na maswaibu yangu nikasema nitafute sehemu nipunguze hasira ndo nikawa nalia.
Ah, kwa pale ndo ile lia kidogo nyamaza ili uchungu uishe ndo pale.
Wewe ungeniuliza sasa pale.
Ah, mimi pale nilipokuona unalia nikajua tayari tena kiroba iko kishaondoka.
Kwa hiyo ndo michango uliyopata.
Hii ndio michango, na hapa nataka niende huku kwenye bodaboda pale unakoshindaga pale. Nikakusanya na pale kwa sababu pale waliniambia baadaye. Hapa ndio tulikuwa tunapanga kwenda kuchukua kuni, mchele, nyama, turubai.
Basi itamsaidia mke wangu ya. Si unajua nilikwambia nina shida ya 50,000 ile. Kwa hiyo hapa vipi waambie tu waondoke. Mke wangu mimi bado mzima.
Hawa. Wote niwaambie mimi waondoke. Ah, sasa fanye kitu kimoja sawa, shika hii. Shika hii daftari. Wewe utawaelekeza sasa Musa.
Nanga.
Utawaelekeza.
Nanga. Nanga.